Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo unazungumzia anwa'u dhulmi thalathatun, aina za dhulma ni tatu. Nazo ya kwanza, dhulmu labdi lirabbihi, mja kumdhulumu mola wake. Wadhalika, na hilo, yakunu bilkufri bihi taala, inakuwa dhulma yake ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu. Qala Subhanahu wa Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walkafiruna humu dhalimun, na makafiri hao ndio madhalimu wakubwa. Suratul Baqara aya 254. Wayakunu bishirki fi ibadatihi ta'ala, na inakuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yake tukufu. Bi an yasrifa ba'da ibadatihi ta'ala ila ghairihi, suraye au namna yake ni kuziondoa baadhi ya ibada zake Mwenyezi Mungu mtukufu ukazinasibisha kwa asiyekuwa yeye. Qala subhanahu wa ta'ala, amesema mtukufu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Suratul Luqman aya nambari 13. Hiyo ndiyo aina ya kwanza ya dhulma. Yote unaoyafanya ya ibada yanatakiwa yawe mbali na aina zozote za ushirikina, kama vile kuamini kwamba hirizi inaweza kutoa msaada kwako hali ya kuwa unaswali, au ukawaamini wale wapigao ramli ambao wanakueleza mambo ya ghaibu. Mfano maradhi, unaugua wewe, anakunasibishia maradhi yako na mikono ya binadamu kwamba haya yasingelitokea maradhi haya ila fulani na fulani na fulani. Haya yote ni katika aina za shirki, nayo ni dhulma kubwa, ndiko kumdhulumu Mola wako. Na wale ambao wanaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu kama mawe, miti, masanamu waliochonga wenyewe, yote haya yanamtoa mtu katika ikhlas ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa hawa Waislamu illa wamwabudu Mola wao hali ya kumtakasia ibada yake dini yake. Shukran ndugu zangu kwa ujumbe huu mnaosikiliza, na ni ujumbe wa hatari. Tujiepushe na aina mbalimbali za ushirikina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.